Habari wapendwa wangu, karibuni tena katika kipindi changu. Kama wewe ni mgeni, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Lakini pia kama ni mwenyeji, mimi hapa nasema asante sana kwa kuendelea kurudi. Lakini kwa pamoja tena ni washukuru wote kabisa mnaoendelea kunitembelea na mnaoangalia vipindi vyangu. Leo nimekuja na mada ambayo itakusaidia sana endapo wewe sio mvivu. Ninaposema wewe sio mvivu, ina maana una kitu ambacho unajishughulisha nacho. Hapa naongelea sana masuala ya biashara. Yaani kama wewe sio mvivu na una biashara, basi leo nitaenda kukufundisha jinsi gani ya kuvuta wateja katika biashara yako, kuvutia watu katika biashara yako. Yaani biashara yako iende kuwa na mvuto wa ajabu. Utaenda kushangaa sana kutokana na hii njia ambayo naenda kukufundisha. Itaenda kukusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Na mimi hapa huwa napenda mrejesho jamani, nafurahi sana. Nafurahi sana kwa wale ambao wanaendelea kunikomentia na kunipa mirejesho. Napenda sana kwa watu ambao wanatoa mirejesho kwa sababu inawapa imani. Pia wale watu ambao bado hawajakifanya hichi kitu ambacho ninakuelekeza, na wakikifanya, watakifanya pia watapata nguvu. Anajua watu tunatofautiana, watu wengi sana ni matomaso. Naposema matomaso, yeye mpaka aguse ndo anajua kwamba hichi kitu ni kweli. Kwa hiyo unapoacha komenti yako unawasaidia wale watu ambao ni matomaso, ambao mpaka waone mtu fulani amefanya basi na wenyewe wanafanya. Leo ndo nitaenda kukufundisha sasa jinsi gani ya kuvutia hao wateja katika biashara yako. Lakini mimi hapa kabla sijakufundisha hichi kitu, kabla hujaanza kukifanya hichi kitu, mpendwa wangu, hakikisha haufanyi kwa kujaribu. Endapo utafanya kwa kujaribu kwamba ngoja nijaribu tuone kama itatokea au ndo maswala ya uongo, basi hichi kitu hakitokwenda kukusaidia. Ninakwambia tena kwa wale ambao wanapenda kujaribu. Yaani yeye kila kitu kimwelekeza anataka ajaribu, kwamba najaribu tu. Si nilisikia tu Lady Sasty anasema kwamba eti nikifanya hivi kitaenda kunivutia, kitaenda kuvuta wateja. Sasa naenda tu kujaribu. Ukijaribu bila imani, hakuna kitu ambacho utakuwa umekifanya, basi utakuwa unafanya maigizo tu. Lakini wapendwa wangu, wale wanaofanya kwa imani, yaani anafanya hichi kitu anajua kabisa kweli kabisa leo naenda kukifanya hichi kitu ambacho nimefundishwa, nitapata wateja wa kutosha, na utawapata, na Mwenyezi Mungu aende kukubariki na aende kukusimamia. Na mimi hapa nitaweka maombi yangu kwa wale ambao wataenda kufanya na wataenda kufanikiwa wakiwa na imani. Mwenyezi Mungu akutangulie akati unasikiliza darasa hili na akati utaenda kufanya kitu hiki ili uweze kuvutia hao wateja wako. Kitu unachokiona hapa mpendwa wangu katika skrini yetu hapa kinachoonekana, hizi zinaitwa pilipili manga. Kwa lugha ya kigeni basi inaitwa black pepper. Kama unavyoweza kuziona hizi pilipili manga ndo tutaenda kuzitumia ili kuvutia wateja katika biashara. Mpendwa wangu, nisikilize vizuri jinsi gani ambavyo tutaenda kuzitumia ili kuweza kuvutia hao wateja katika biashara yako husika. Sasa hizi pilipili manga hazibagui biashara. Biashara yoyote ambayo umeiweka sehemu unaweza ukazitumia hizi pilipili manga. Utachokifanya mpendwa wangu, itakuwa ni asubuhi ambapo jua halijachomoza bado. Hakikisha hichi kitu unakifanya ambapo jua bado halijachomoza. Kwa hiyo utawahi katika biashara yako, utafungua vipati vya pilipili manga popote ambapo zitakuwa, lakini ni pilipili manga tu kiasi katika kibakuli. Baada ya hapo utaongea maneno kulingana na imani yako, yaani utanuia. Kwa sababu hichi kitu unachokifanya mpendwa wangu hakina ubaya wowote. Hakuna ubaya ambao unaenda kumfanyia mtu, bali unajiombea tu baraka ili Mwenyezi Mungu aweze kukubariki katika biashara yako. Kwa hiyo usije ukaogopa kwamba labda unafanya kitu kibaya. Hakuna ubaya, ila tunaenda kufanya tu kuvutia wateja. Hizi pilipili manga pia, kama tukienda kuangalia vitu vyote ambavyo viko hapa duniani, ili ujue kwamba sio ubaya. Kila kitu unachokiona hapa duniani kimetengenezwa au kuletwa na Mwenyezi Mungu. Hata hizi pilipili manga basi pia ni zao la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaenda kulitumia hili hili zao la Mwenyezi Mungu kwenda kuvutia wateja katika biashara. Kwa hiyo utanuia sasa hizo pilipili manga zako kwa kulingana na imani yako. Unaweza ukasema kama mimi hivi, Mwenyezi Mungu, nachukua pilipili manga hizi kwenda kuziweka katika chumba changu cha biashara, nazimwaga humo katika chumba changu cha biashara, basi ukaweze kuniongoza niweze kupata wateja wengi kadri ya upendavyo. Kwa hiyo utakuwa ukizinyunyiza katika hilo eneo lako la biashara. Ukimaliza kuzinyunyiza, hakikisha jua liwe bado halijachomoza, iwe asubuhi sana. Unaweza ukafanya labda saa 1, au kama sehemu ulipo jua linachelewa sana au linawahi sana, lakini hakikisha kabla jua halijatoka, iwe ni asubuhi. Utazinyunyiza. Ukimaliza kuzinyunyiza, mpendwa wangu, utatafuta sasa mfagio wako vizuri kabisa. Utatafuta mfagio wako mpendwa wangu. Hakikisha sasa akati umezinyunyiza uzinyunyize kona zote. Sasa kwa mfano una duka ambalo labda lina kona 4, basi zinyunyize. Ukiwa unanyunyiza tu, unanyunyiza kawaida, hakuna kitu ambacho eti unafanya labda kwa ubaya. Ndio maana nakuelekeza vizuri kabisa ni kwamba utaomba kwa imani yako, ongea maneno yako yoyote, usifate maneno ambayo mimi nimeongea, ni wewe tu, au kama utaona yatakupendeza niliyoyaongea, basi utafanya hivyo. Nyunyiza tu kwenye hilo duka lako au kwenye hiyo sehemu yako ya biashara. Nyunyiza, hakikisha umepita pande zote kabisa. Baada ya hapo sasa fagia. Utachukua mfagio wako, utafagia kuzikusanya hizo pilipili manga zako. Kwa hiyo utafagia pande zote ambapo ulikuwa ukinyunyiza. Fagia, fagia, kusanya vizuri kabisa. Na kichwani kwako kumbuka kwamba usifanye kwa kujaribu. Narudia tena na tena. Kichwani kwako weka akilini kwamba nafanya hiki kitu na uhakika siku yangu ya leo itakuwa ni nzuri kabisa. Wiki yangu ya leo itakuwa ni nzuri kabisa. Nitakuwa na wateja na nitapata wateja. Unaharibu viini macho vya watu, unaharibu mambo mabaya, unaharibu ubaya wote ambao watu wanakufikiria, labda watu ambao wanachezea biashara yako au watu ambao hawataki upate mafanikio au watu hawataki upate wateja. Sasa kupitia hichi kitu ulichokifanya kitaenda kukusaidia sana. Basi utazikusanya vizuri kabisa hizo pilipili manga zako. Baada ya hapo kuzikusanya, itakuwa ni vizuri kama utakuwa na uwezo wa kuzifukia karibu na duka lako au karibu na sehemu yako ya biashara. Sasa ukiniuliza vipi kama mimi hakuna sehemu ya kufukia, basi mpendwa wangu nitashindwa kukusaidia kupitia hii njia. Labda utaangalia katika video zangu zingine ambazo nimefundisha kitu tofauti, labda utafanya njia hiyo. Lakini katika njia hii hakikisha una sehemu ya kufukia zile pilipili manga zako ambazo tayari umezifagia katika hilo eneo lako la biashara. Baada ya hapo, mpendwa wangu, utaenda kuona mabadiliko ambayo hujawahi kuyaona. Yaani utaona wateja ambavyo wanasogea na wateja ambavyo wanavutiwa na biashara yako. Utaenda kupata mafanikio mazuri kabisa. Lakini ninachokukumbusha tena, usifanye kwa kujaribu kwamba eti ngoja nifanye tuone kama itakuwa. Hautoenda kufanikiwa. Lakini ukifanya kwa kuamini kama nilivyoweza kukuambia mara ya kwanza, basi utaenda kufanikiwa sana, na mimi nitakuombea Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa kuwa mpambanaji na kwa kufanya kazi kwa bidii. Asanteni sana na wakaribisha katika kipindi kingine kijacho. Kama ni mgeni, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, na kuahidi mambo mazuri yanakuja. Usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare kama bado hauja subscribe. Kama umesha subscribe, asanteni na karibuni sana.